Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, mtazamaji wa Iqra FM. Jana tulipata taarifa kuhusiana na shekhe wa mkoa wa Kilimanjaro kutoa kaswida, Shekhe Shabani Mlewa. Mimi leo niko hapa nataka kufahamu haswa ni sababu gani ambayo imemfanya shekhe huyu kutoa kaswida, nikizingatia hasa yeye ni shekhe wa mkoa wa Kilimanjaro, kwa maana tunafahamu kwamba mara nyingi mashehe wa mikoa wanakuwa na majukumu mengi tofauti na mambo mazima ya sanaa. Sasa mimi leo nataka kufahamu ni kitu gani haswa ambacho kimemsukuma shehe huyu wa mkoa wa Kilimanjaro yeye kutoa kaswida, lakini pia anawezaje kubalance muda wake wa majukumu yake ya kawaida kama shehe wa mkoa wa Kilimanjaro, lakini pia majukumu mazima ya sanaa. Ehe, mimi ni Nasra Shaabani, lakini tu nikusihi mtazamaji, kama bado hujasubscribe chaneli yetu ya YouTube, unaweza ukasubscribe sasa hivi Iqra FM Radio Mwanza. Shekhe, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Hali yako?
Salama kabisa, kheri.
Heri tu. Habari za Radio Iqra?
Habari za Radio Iqra ni nzuri kabisa, sijui huko Kilimanjaro.
Tunashukuru, alhamdulillah, tujambo mama.
Sasa shekhe, ni kitu gani hasa ambacho kilikusukuma wewe kuandika hii kasida?
Kitu kilichonisukuma kwanza, niliona kuna upande mmoja watu kuizungumzia BAKWATA wamekuwa ni wachache sana. Na kwa sasa wameanza watu kujitokeza, mara wanasema tunaishtaki BAKWATA, tunafanya hivi BAKWATA. Na ili hali inaonekana juhudi kubwa Mufti alizozifanya za kufanya baraza lionekane, baraza lirudi kwenye uasili wake, baraza lijitosheleze, baraza lijitegemee.
Ndio.
Na mwisho wa siku tumeona serikali ikiamini baraza na watu wengi wakiamini baraza. Makundi yamekusanywa sasa hivi, watu wamekuwa sasa, hawa wachache tunashangaa wanatoka wapi? Kwa hiyo ziko njia nyingi za kulisemea baraza, na hiyo tuliona nayo ni njia moja nzuri ya kulisemea baraza, kwa sababu itamvutia mtu kuisikiliza na italifanya baraza pia lipande chati baada ya watu kusikiliza kasida yake.
Kwa hiyo
Yake tumemtaja mufti, tumetaja ulama, tumetaja katibu mkuu, tumetaja watendaji, tumetaja mashehe. Wote ni watu wa baraza hao, walitaja baraza lenyewe. Kwa hiyo hii ni uhamasishaji na litangaza vizuri baraza.
Na hii idea sasa uliipata wapi, au kuna mtu labda pengine alikushauri uandike kasida kwa hii idea, au ni idea yako tu wewe mwenyewe ambayo uliipata?
Ni idea yangu mwenyewe tu. Nafahamu mimi ni mwenyekiti wa kamati ya dawa ya halmashauri kuu taifa. Kwa hiyo dawa zinafikishwa katika njia nyingi, na hii pia ni mojawapo katika kufikisha dawa ya kulitangaza baraza na kulionyesha kazi zake. Kwa hiyo hii ni idea imetokana na mimi mwenyewe, nimefikiri na nikaona bora tengeneze kitu kizuri ambacho kinaweza kikawa kwanza ndio kitu alama yetu. Popote linapotokea tukio la kibaraza, basi ikisoma kasida hii watu wanaipata kuiona taswira ya baraza.
Na kasida hii umeimba na kina nani?
Kasida hii imeimba mimi, imeimba basi.
Umeimba na?
Nimeimba mimi mwenyewe na wanangu.
Na wanao. Na mna mpango wa kutoa video?
Na kwa kwenye mpango huo wa kutoa video. Na kwa sababu ni baadhi ya mashehe wameomba kutoa kwamba kwenye video hiyo wana wao wawemo, basi huoni jambo limekuwa vile tulivyofikiria. Bila shaka na mufti lazima atakuwemo kuonyesha kazi zake zinazofanyika, lakini mufti lazima awepo na wajumbe hata wawili watatu wa baraza la ulama wawemo katika hiyo video. Na wale ambao wameimba wenyewe pia watakuwemo kwenye video.
Kwa hiyo tutarajia ni lini tunaitazama hii video?
Hivi soon, wala haitakuwa na muda mrefu.
Una kitu gani cha kuambia watazamaji na wasikilizaji ambao wanakutazama kwa wakati huu?
Wasikilizaji na watazamaji, ninawaomba kusikiliza hii kasida, waendelee kusikiliza na waitumie katika.
Haya, shukrani sana. Huyo ni Sheikh wa mkoa wa Kilimanjaro, Sheikh Shabani Mlewa. Tumemsikia hapo, ameweza kuzungumzia kwamba ni namna gani ambavyo amefikiria kutengeneza hii idea ambayo imemfanya na ikamsukuma kuandika hii kasida ambayo ameimbia kwa masuala mazima ya Baraza la Kiislamu Tanzania BAKWATA, kwa mkoa wa Kilimanjaro, lakini pia kwa Tanzania nzima. Na amesema hapo kwamba kasida hii itakuwa ni utambulisho mkubwa hasa kwa Baraza la Kiislamu Tanzania BAKWATA. Mimi ni Nasra Shabani. Kasida hii ya BAKWATA yetu ambayo imeimbwa na Sheikh Shabani Mlewa unaweza ukaipata pia kwenye YouTube channel yetu ya Iqra FM Radio Mwanza. Lakini pia kama bado huja subscribe channel yetu, ni wakati wako sasa huwa wa kusubscribe ili wa kwanza kupata matukio yote, lakini pia video zote ambazo zinapostiwa katika YouTube yetu Radio Iqra FM Mwanza.
BAKWATA yetu twaipenda, ni chombo chetu, kweli ni bahati yetu